Kufuatia taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii Juni 14 zikisema wakazi wa jiji la Mwanza waliojenga maeneo ya milimani watatakiwa kuondolewa kupisha wawekezaji kutoka nchini Brazil, na taarifa hiyo ikaainisha maeneo hayo kuwa ni Isamilo, Igogo pamoja na Kigoto. Leo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amewatembelea wakazi wa Igogo na kuwatoa hofu juu ya taharuki waliokuwa nayo.
Mheshimiwa Rais kwa kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amesema watu wapimiwe maeneo yao huko, na yamepimwa. Kamishna huyu hapa, ametuonyesha ramani, mradi wa kupima huko, ili kila mtu mwenye eneo huko eneo lake liwe salama. Tunaelewana? Na waomba kama mko hapa kina mama, babu zangu, bibi zangu, mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, maeneo yenu yote kwanza yako salama, yako salama. Kama hauna karatasi, kamishna huyu hapa anapatikana, au njoo kwa mkuu wa wilaya. Ukiona hakuna mtu wa kusaidia kwa haraka, njoo ofisi ya mkuu wa mkoa au njoo kwa diwani, atakwambia wapi ukapate nini karatasi lako. Nimesema niwaambie hayo kwamba ardhi, mtu aliyeko juu mlimani anafanana na aliyeko chini, wote ni sawa, wote ni sawa mbele ya haki, mbele ya sheria. Ukipata hati yako, kama mtu naye anapenda kukaa mlimani, akulipe mahela ya kutosha. Nyamagana we, Nyamagana we, ndio uwe na karatasi chako. Akija hapo, hii ardhi ni ya nani? Cheti changu hiki hapa, kamishna anakifahamu, diwani anakifahamu, mnakubaliana pesa, maisha yanakwenda. Kama ilivyo chini ndivyo ilivyo juu. Hakuna mtu wa kukupokonya wala kukufukuza wala kukudhulumu. Kama kuna mtu ameshadhulumiwa hapo, aje ofisi ya mkuu wa mkoa Jumanne. Kama kuna mtu ananyanyaswa, aje ofisi ya mkuu wa mkoa Jumanne. Tunaelewana? Wanaweza wakaja watu wengine wakajifanya mimi nimetoka ardhi hapa, kipande hiki tunaweka mtaro. Hapana, aje na barua na diwani afahamu na chama chenu kifahamu. Hatukubali watu wachache ambao ni wajanja wanajitokeza kwenye maeneo ya ardhi, iwe mlimani iwe bondeni. Hapana, kila kipande cha ardhi kwenye mkoa huu kinalindwa. Kila eneo ambalo mwananchi amelishika liheshimiwe, na wananchi wote waheshimiwe. Nasimama kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mkuu wa mkoa. Naomba niwaambie ofisi yetu itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria. Dhuluma ya jambo lolote lile, njooni kwenye ofisi ya mkoa, nendeni kwa mkuu wa wilaya. Tunaelewana? Sio la ardhi peke yake, changamoto zote. Hii ngazi kupanda juu ni shida, tumwekee ngazi pembeni, kushoto, kulia, zile chuma za kushika ili wapande mlima wakiwa wamechoka. Makazi yao yapimwe, miradi iende sawa sawa, kila kitu kiwe sawa. Wale ambao hamjachukua karatasi zile za kumiliki ardhi, iwe milimani, iwe chini, iwe wapi, katikati, popote pale, nendeni ofisi za ardhi, mmalize utaratibu, ile cheti kikulinde.